Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Habari gani mtazamaji wa Msafi Media, na leo ni kama kawaida yetu ya kuweza kukuletea kipindi bora zaidi, kipindi pendwa ambacho kuweza kuwatembelea watu wenye matatizo kadha wa kadha. Na leo tumekuja kitofauti kidogo. Leo nataka kuwapa kutoa somo kidogo kwa wale wataalamu wa kufuatilia mitandao ya kijamii. Sio kila unachokiona katika mitandao ya kijamii basi ukakifuatilia na ukaweza kukifungua kwa undani zaidi. Vingine huwa vinakuwaga ni vya kweli, kwa hiyo hupaswi kuweza kuvifungua kiundani zaidi. Na leo kuna kijana ambaye yeye ni muasisi wa chama kikubwa sana hapa nchini Tanzania, naweza nikasema na dunia kwa ujumla. Naizungumzia Illuminati Freemason, na yeye pia aliweza kuingia katika mitandao ya kijamii na pia akakutana na hayo magrupu katika mitandao ya kijamii, kisha akaingia na kuyataka kuyajua kiundani zaidi. Kilichomtokea anajua yeye mwenyewe na Mungu wake, na leo ametaka kutueleza ama kutuelimisha ili tuweze kujua ama kutambua ni nini kilifuata. Kikubwa zaidi ni kwamba nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hapo lenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama nyekundu, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali kila zinapo trending katika mitandao ya kijamii. Bwana vipi?
Safi.
Bwana, kabla hatujafika mbali, kwanza kabisa ningependa kuweza kukusifia. Umeonekana uko vizuri kabisa na umetupia kinyamanyama. Lakini kikubwa zaidi, kwanza Watanzania na watu wote wanaotufuatilia wanahitaji kujua jina lako na unajishughulisha na nini.
Kwa majina anaitwa Ramadhan William na ni mkazi wa hapa Kilimanjaro na ni mfanya biashara wa biashara hizi ndogo ndogo sana, duka langu la pikipiki na nina pikipiki yangu hapa mwenyewe namiliki.
Sawa sawa, Ramadhani mkazi wa hapa Kilimanjaro. Ramadhani, tunahitaji kujua mkasa ambayo umekukuta mpaka leo ukaona ni vyema ututafute na kuweza kushare na sisi. Lengo kubwa ni kuweza kuwafunza wale ambao wanatutizama na wanaokutizama pia. Hebu kwanza tuanzie hapo kwenye masuala ya mazima ya mitandao. Ilikuwaje mpaka likakutokea hilo lililokutokea?
Kwa kweli ni story ndefu, maana ni hapa tu ule ubize, tukikosa kazi kama vijana tunavyojua, shashika simu, kiingia online ni kupekua huku na kule. Kwa mimi nilikuwa napekua huku na kule kuangalia fursa ambazo zipo kwenye mtandao. Kwa hiyo kuhangaika hapa na pale, na kuna baadhi kipindi kilichopita hapo, yani kabla sijafikia hapa nilipo, kuna SMS nilikuwa natumiwa za kuhusu chama cha Freemason. Walikuwa natumiwa zile SMS, nilikuwa nazipuuzia. Baada ya kipindi fulani tu kilivyofika, kuona maisha hapa na pale, maisha yanaenda ndivyo sivyo, basi nikatafuta, nikaingia mtandaoni, nikapekua pale, kupekua, nikakutana na linki zao pale, nikalinki. Basi nikawa text kwenye group pale, nao wakarespondi. Waliporespondi pale, basi tukatafutana, wakaniunga kwenye group. Walivyoniunga kwenye group wakaniambia nitume majina na namba ya simu. Basi nikawatumia namba za simu pale. Vingine vikaendelea pale kutambulishwa pale, karibu mgeni hapa na pale. Kutoka hapo SMS ikaingia WhatsApp, kwa SMS ya group ikaingia WhatsApp.
Tubaki hapo hapo bwana. Mbona kama vile Rama unatuficha ficha? Kwanza tunahitaji kujua kwamba grupu hilo ni la mitandao gani, lakini pia ukiachana na kujua grupu la mitandao gani, ni watu gani ambao wewe uliweza kuwatafuta? Maana watu wengi wanahitaji kuweza kujua uliweza kuwatafuta na walikujibu kwa design gani mpaka kufikia wakati kuweza kukutana nao, mpaka kufikia wakati kuweza sasa hivi ni mtu ambaye una muonekano wa kitofauti, wewe ni tofauti na watu wengine kabisa. Hebu tufafanulie kiundani zaidi hapo.
Yaani ni kwamba ni kitu ambacho kipo na sio kwamba ni misemo tu, ni kitu ambacho kipo, kwa sababu hata wewe hapo toka ulipoanza kushika simu mpaka leo hii kuna SMS lazima unatumiwa, unaambiwa mtafute mzee fulani kwa ajili ya tiba na utajiri. Na pia kuna SMS zinatumwa, unaambiwa Karibu ujiunge na chama chenye faida kinachotajirisha watu duniani, Freemason. Kwa hiyo ndo hapo mimi niliamua kuwatafuta hapo, nilivyowatafuta tukaandikishana, na waliponiunga kwenye grupu wakaja wakanitafuta WhatsApp, wakanitumia yale manani, walinitumia zile sheria zao. Waliponitumia zile sheria zao pale nikazisoma na mimi nikarespondi pale, nikaambia bwana mimi nimeridhia. Wakaniambia sawa basi, kuna vigezo na masharti tutakavyokupa, ukiweza kuvitimiza hivyo tutaamini, tutakuunga kwenye chama chetu. Kwa hiyo pale hapa na pale wakaniuliza majina, wakaniuliza na kazi ninayofanya, umri. Lakini kwa umri pale nilivyowatajia, mimi nikajua ni kitu ambacho hakiko serious, labda ni wale matapeli wa hapa na pale wanaotaka hela. Nikasema ine ngoja tu, kwa vile sina kazi ya kufanya, ngoja niendelee kuchat nao nione kwa hapo kinakuaje hapo mbeleni. Basi tukaendelea kuchati, nikatumia majina, akanipa na kazi, sheria zile walizonitumia nikasoma vizuri. Wakanipigia simu, wakanipa maelezo zaidi, bwana umekubalika na hichi kitu tunachokuunga nacho ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe siri. Kazi yako unatakiwa uiendeleze, na hiyo kazi yako ndio itakao kulinda ili uweze kuendelea kufanya mambo yako mengi na mengi, ufanikiwe zaidi. Hapo tukafa, basi nikapigiwa simu ile, tukakutana.
Hiyo siku ambayo mmekutana ilikuwa ni siku gani na ni wapi mnakutanaga?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi na tuseme ni kama ibada, niliitwa kwenye ibada. Nilipoitwa kwenye ibada pale tukaenda, na ukiingia tu ni sehemu moja, yani simple sana kama nyumba. Unaingia, ukiingia pale nikakaribishwa siku hiyo, nikatambulishwa, na sikuwa mwenyewe, kuna baadhi ya wenzangu waliokuwepo wageni, tulitambulishwa pale. Tulipotambulishwa kwa wakubwa pale, kila mtu akapelekwa kivyake kwenda kupewa masharti zaidi na kupewa onyo kali. Kama inavyojulikana, siri haitakiwi kutoka. Kwa hiyo lile tulipotoka pale, kuna baadhi ya vitu tulishare, vinywaji tulikuta kule. Tulipofanya ibada, tulipomaliza, tukala, tukamaliza, tukasherekea. Basi kule bwana, mimi nilizani mimi ni mdogo, lakini kwa kitu nilichokutana nacho kule ni makubwa na ni makubwa hasa. Unaweza ukakuta mtoto mwenye miaka 15, 16 yuko kule na anafight na anaendeleza maisha yake kama kawaida. Unamuona mtoto anaendesha gari, unaweza kusema ni gari ya baba yake. Kama sisi watoto wa mtaani tunavyosemaga, yule anaringa na gari ya baba. Ila sio wote wanaoringa na gari za baba, wengine wana siri zao wenyewe maalum wamezificha ndani ya moyo wao. Kwa hiyo so kila kitu unachohisi kuwa kiko hivyo ndivyo kilivyo, hapana.
Mimi nahitaji kujua hapo kitu kimoja, na nafikiri pia Watanzania nimesimama kwa niaba yao, pia wanahitaji kujua kitu hicho hicho. Vipi kuhusiana na siku ambayo uliitwa, siku ambayo ulivyoitwa kule, na inavyosemekana kuna kiongozi mkubwa, nikiwa namaanisha ya wanamuita sijui kwa jina la Lucifer sijui, lakini kuna kiongozi mkubwa. Vipi ulifanikiwa kuonana naye wewe kiongozi, na ulivyoonana naye yeye alipata nafasi ya kuongea na wewe huwa au anaongea na mtu na wote kwa ujumla?
Kwa mimi sikufanikiwa kuonana naye, maana kwa yule pia naye tunaambiwa anakuja kwa msimu. Kwa mimi sijakaa muda mrefu sana pale, nilikaa muda mchache kitu kama miaka 2 hivi, na sikufanikiwa kuonana naye, bali tulikuwa na viongozi wetu ambao wanatusimamia pale. Ndio tulikuwa kuna sehemu maalum ya kueleza shida zako na vitu unavyotaka. Unaenda pale unaeleza shida zako, chochote kile unachokitaka unaeleza pale na unapewa kwa wakati.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu sheria zao? Maana tunajua kwamba ukiingia katika chama cha Freemason wana sheria zao za kutoa sadaka, nikiwa namaanisha kwamba pengine unaweza kukwambia utoe sadaka, mtoe sadaka mama yako, baba yako, ama familia yako kwa ujumla yote, ama kaka yako. Wewe kwa upande wako ilikuwaje hapo?
Kwa mimi nilivyoingia hizo sheria sikukutana nazo kwanza.
Nilifanya vitu baada ya pale kuungwa ndani ya wiki 2 zile, waliniambia niwape, waliniuliza namba ya akaunti ya benki, nikaingiza na majina nilosajilia, nilofungulia akaunti ya benki, nikawapa na namba ya kadi nilivyowapa pale. Basi sijakaa kama dakika 5 hivi, shangaa muamala tu umesoma milioni 10. Sasa nikasema kama vile ni ndoto au naota. Kaangalia kweli kufika kwenye akaunti yangu nakuta imejazwa, walivyojazwa pale. Na mimi kwa vile nilikuwa nina shida na hela, sikuwa na budi, nikasema anyway, labda ni ndoto hii, maana nilikuwa bado siamini, kwa sababu kuingiziwa hela kama hiyo kwa sasa hivi yani ni kitu cha ajabu sana.
Sawa sawa, tubaki hapo kwenye sheria hapo. Mimi nahitaji kwenye sheria hapo, kama vile Rama unatuacha njia panda hapo kwenye sheria za kwamba je, kipengele cha kutoa familia ama mama au baba au familia yako au wewe katika sheria ulizopewa zilikuwa hazina kategori hiyo ya kwamba kutoa sadaka, na vipi hawajawahi kukugusia swala la kutoa sadaka?
Swala la kutoa sadaka ipo, na sio lazima umtoe mama yako au umtoe babako au umtoe mtoto wa karibu.
Wewe uligusiwa swala la kutoa sadaka?
Ndio niligusiwa.
Na ulikubali kutoa sadaka?
Ndio nilikubali.
Tubaki hapo hapo ili tuje kujua kwamba yeye alikubali kumtoa sadaka nani na ni nini kilifuata, na kwa niaba hiyo na zile milioni 10 ambazo alitumiwa kama bonus ya kumkaribisha mgeni katika chama cha Freemason alizitumiaje ama alizitumia kwa namna gani? Kikubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hili ni maandishi mekundu. Hapo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu kila ambapo zinapojiri katika mitandao ya kijamii. Kikubwa zaidi, endelea kubaki na sisi Msafi Media, ndio habari mjini.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.